Kutekeleza majukumu haya serikali na hususani timu maalum ya ukaguzi na uzuiaji magendo hapa Tunduma, ambayo inayofanya kazi nzuri na iliyokamata haya yote, ikiwa kwenye kazi yake halali tarehe 31 mwezi wa 5, wakiwa na kwenye patrol usiku, kwenye doria usiku, na alifanikiwa kutaka kumkamata kijana mmoja ambaye alikuwa na bidhaa za magendo. Yule kijana baadaye akatafuta namna nyingine, akaja akaharibu gari la serikali ambalo lilikuwa kwenye doria, amevunja vunja vioo vya lile gari vya mbele, vya nyuma, na kitu ambacho na kutoboa bodi kwa sururu, kitu ambacho cha kusikitisha sana. Yani nichukue nafasi hii kuelekeza kamanda wa polisi mkoa wa Songwe, popote alipo huyu kijana akamatwe ili hatua za kisheria zichukuliwe juu yake, ili iwe fundisho kwa wengine wanaochukua sheria mikononi. Tukiliacha jambo hili itakuwa kwamba ni kutupanda kichwani serikali, kutupanda kichwani kamati ya ulinzi na usalama mkoa pamoja na wilaya. Kwa hiyo huyu naamini kwa sababu ni kijana anafahamika, naambiwa haitowezekana kwamba akaachiwa huko, yani kwa tendo kubwa hilo alilofanya alafu akaachiwa uraiani aendelee na maisha kama kawaida kama hamna jambo lolote lililotokea. Kwa hiyo ni imani yangu atatiwa nguvuni na hatua za sheria zichukuliwe juu yake.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu. Na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha, yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.